Mimi binafsi nitegemea Yanga itashinda. That's why I was confident enough kupost kwenye Instagram. Even though ni post ambayo nilikuwa na wewe unaweza ukaiona labda kama ni ya kiutani, lakini I was confident kwamba Yanga atashinda, na ndio maana nilipost kitu rasmi kabisa kwenye ukurasa wangu, na nilithibitisha hilo baada ya kuona Aishi Manula anaanza. Of course Aishi is a good player, kipa bora wa Tanzania for the past 10 years, maybe kipa bora wa Tanzania for the next 10 years, kwa sababu sioni mtu ambaye anamkaribia. Of course quality ya Beno Metacha, nobody comes close. Inawezekana ni issue ya form kwamba sasa hivi wako form kwa sababu yeye alikuwa ameumia, but he remains our best keeper ambaye tumekuwa naye na mtu sahihi wa kurithi nafasi ya kama Juma Kaseja kwa hadhi ambayo aliwahi kuwa nayo kama kipa wetu bora ambaye amekuwepo kwa muda mrefu. Lakini yesterday haikuwa mazingira sahihi kwa yeye kucheza kama tukiwa kweli, kwa sababu it's almost anti-football kumpanga mchezaji kwenye nafasi sensitive kama nafasi ya goalkeeping, mtu ambaye hajacheza mpira competitive kwa miezi karibu 7 iliyopita.
Naam, mtazamaji wa Value of Sports ambaye inakupa nafasi ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo na mambo mengine kama hayo, lakini kikubwa zaidi kuna game ambayo imepigwa, utakuwa unafahamu kuhusiana na game Yanga na Simba, dabi ya Kariakoo imepigwa na mwisho wa siku Yanga ameibuka na ushindi wa magoli 5-1. Utakuwa unakumbuka msimu wa 2012 Mei 6 Yanga nao kupasuka kwa goli 5-0 kama wanafanya revenge hivi, lakini kuna mambo mengi ambayo nataka tuzungumze na Jeff Lea kuhusu mchezo huo, lakini pia kabla ya mchezo kulikuwa na story nyingi sana ambazo tutazungumza pia na Jeff Lea atuambie mtazamo wake kile ambacho yeye alikuwa anakizungumza kuelekea mchezo huo. Lakini mchezo wa jana, Jeff Lea, mchezo wa jana umeisha Yanga wakiibuka vinara kwa maana ya kuibuka na magoli 5. Mchezo ulikuwa ni wa aina gani na kile ambacho Yanga wamekifanya kabla ya mchezo, wengi walitegemea kuona Yanga inafanya vile ilivyofanya.
Yeah, mimi binafsi nitegemea Yanga itashinda. That's why I was confident enough kupost kwenye Instagram. Even though ni post ambayo nilikuwa na wewe unaweza ukaiona labda kama ni ya kiutani, lakini I was confident kwamba Yanga atashinda, na ndio maana nilipost kitu rasmi kabisa kwenye ukurasa wangu, na nilithibitisha hilo baada ya kuona Aishi Manula anaanza. Of course Aishi is a good player, kipa bora wa Tanzania for the past 10 years, maybe kipa bora wa Tanzania for the next 10 years, kwa sababu sioni mtu ambaye anamkaribia. Of course quality ya Beno Metacha, nobody comes close. Inawezekana ni issue ya form kwamba sasa hivi wako form kwa sababu yeye alikuwa ameumia, but he remains our best keeper ambaye tumekuwa naye na mtu sahihi wa kurithi nafasi ya kama Juma Kaseja kwa hadhi ambayo aliwahi kuwa nayo kama kipa wetu bora ambaye amekuwepo kwa muda mrefu. Lakini yesterday haikuwa mazingira sahihi kwa yeye kucheza kama tukiwa kweli, kwa sababu it's almost anti-football kumpanga mchezaji kwenye nafasi sensitive kama nafasi ya goalkeeping, mtu ambaye hajacheza mpira competitive kwa miezi karibu 7 iliyopita. Kama kulikuwa na dhamira ya kumpanga Aishi, angeandaliwa kwenye mechi nyingine. If kweli you wanted him to play in the derby, mngempa mechi mbili za Ahli zile za African Football League. You could have mngeandaa mechi friendly acheze to get him in shape, kumtengenezea familiarity ya kuzoeana na wenzie kina Che Malone ambaye jana ndio alikuwa anacheza naye kwa mara ya kwanza. So mimi lineup ile ya kwanza nikawa najiuliza kwamba Aziz Ki akipata free kick anavyopiga free kick zake vile. So my worries were confirmed kwa jinsi ambavyo Simba waliamua kumwanzisha Aishi.
Jeff Lea, sio kwamba Manula anaangushia jumba bovu, kwa sababu ukiangalia
No. Haangushii jumba bovu. I need to explain this. Na wewe utakapokuwa una portray kwa audience yako unapaswa kuportray hivyo pia kwamba mchezo wa mpira wa miguu especially katika zile mechi ngumu, two good sides zinakutana. Margins ambazo zitaleta tofauti ni ndogo sana, haziwezi kuwa kubwa. So hizo margins ndogo mwenzio anaweza akazifanyia kazi na akazicapitalize. Ukiangalia tofauti ambayo inafanywa na mchezaji mmoja ya kumkumbusha goalkeeper, kumkumbusha beki, we kaba, kile kitendo cha kwamba umemsahau Kennedy Musonda yuko mbele yako, unakumbuka, unambodha, anaondoka kwenye mazingira ya kuwa comfortable, mpira unapigwa, hafungi. So tofauti ya goli kufungwa na goli kutofungwa ni mstari mwembamba sana upo. Yani, so unapoweka mazingira ya kumchezesha goalkeeper ambaye miezi 7 imepita kucheza, unawarahisishia kazi wenzio. That's how football is. Na zaidi ya hapo, Unakumbuka wakati Yanga walikuwa wameachana na Metacha. They realized their mistake, wakamrudisha. They realized kwamba kuna siku sisi tutakuwa hatuna Djigui Diarra, kuna siku we will need a proper goalkeeper ambaye ni backup wa namba moja. Sadly Simba hawaamini mchakato wa kumtengeneza Ali kumfikia Aishi Manula, and that's why that's where the idea ya Aishi kucheza jana ikatokea. Of course maybe game ingekuwa na outcome nyingine, lakini kama umeiassess Simba na kuangalia udhaifu wake kwenye game na Ahli, ukaangalia udhaifu wake kwenye game na Mtibwa, ukaangalia udhaifu wake kwenye game mbili na Dynamos, lazima uandae mazingira ya kuaddress huo udhaifu. I did not see that kutoka.
Jefu, kuhusiana na Manula, ni magoli mangapi katika matano kahusika moja kwa moja yeye mwenyewe,
It's what I was explaining. There was a hand kwenye karibu kila goli. Kwa mfano, goli la kwanza, I think hakupiga kelele vya kutosha kuwakumbusha mabeki wake kwamba kuna mtu yuko katikati. Why does that happen? Mabeki wawili wanaangalia cross inakotoka, kipa naye anaangalia cross inakotoka. Clearly
ambapo yeye alikuwa na uwezo wa kwenda kuiblock au kuidaka?
No. Yani, ukiachilia mbali kucheza cross ambao ni wajibu wa goalkeeper, first mistake hiyo. Lakini kama huwezi kucheza cross, shout, wakumbushe watu ili wambodhe huyo. Cross ikija kupita hapo, huyo asipogusa, either beki atacheza au mpira utapita na nafasi imeondoka. That's one goal avoided. Goli la pili, Max anaingia anakuja kwenye eneo la hatari. Wewe unaona mpira mbele kule, Aziz Ki anapita katikati, you are the first person ambaye unatakiwa kushout, anapitaje huyo, msimuache. Unajua that's how football is played. Bao la tatu similar hivyo hivyo, bao la nne unaona kulikuwa na mazingira ya yeye na Che Malone kubishana, so it was a team effort of course, na ni mazingira ambayo kwenye kila goli kuna similar mistake kutoka mbele, kutoka kwenye midfield, defenders na goalkeeper. So of course yeye kama goalkeeper ambaye ni the last line of defense, kama angekuwepo kipa ambaye amecheza mechi tano zilizopita na mabeki hawa hawa, the damage would have been limited, kusingekuwa na bao tano.
Kuna wakati kabla ya mchezo huu haujapigwa, ulizungumzia kuhusiana na underdog. Hebu ielezee ilikuwaje kuhusiana na underdog, pengine na hii kilichotokea ulichozungumza.
Kwenye kipindi cha Sports HQ Oruma aliwaita Simba underdog, which I don't accept kwa sababu underdog ni neno la Kiingereza ambalo tafsiri yake ni timu ambayo inapewa nafasi ndogo ya kushinda. I don't think timu ambayo inaingia kwenye ligi ina 100% record, wameshinda mechi zote, hamna hata sare. Kwenye hiyo hiyo dabi wamecheza dabi tatu bila kupoteza, kwa sababu kwenye ligi last season kulikuwa na dabi mbili ambazo Simba hakupoteza. Kwenye ngao those are three derbies. So how do you call that an underdog? Utakuwa ni mtu tu ambaye labda uelewa wako wa lugha ya Kiingereza hauko sawa sawa. So you cannot say kwamba eti Simba walikuwa underdog yetu, wameshinda game zote, alafu Yanga yeye kapoteza kwa Ihefu, hana 100% record, yeye sio underdog. It doesn't work like that.
Huoni kama Oruma alikuwa yuko sahihi? Maana kweli kilichotokea ndio hicho.
Hakuwa sahihi. Yani kufungwa bao tano doesn't make mtu kuwa underdog, kwa sababu Yanga si amempita Simba mchezo mmoja. What happens Simba akishinda huo mchezo?
Anakuwa mbele.
Bado underdog? Simba akichukua ubingwa, or did we call Yanga underdog msimu uliopita kwa sababu alifungwa na Simba?
Underdog kwa maana timu zinapokutana, nani ambaye ana nafasi kubwa kati ya Simba na Yanga anapokutana?
Sio lazima, yani
Yanga ilikuwa inaonekana kama ina nafasi kubwa kuliko Simba.
Juliano, what I'm trying to tell you ni kwamba achana na anachosema mtu fulani. Sawa, iko yani kuna perception ya mtu. That's yeye na anavyojua vitu. Lakini kuna ukweli pia. Na ndio maana mimi wanasema kwamba Bongo mpira wetu huko mara mbili. Kuna ambavyo mpira huko tunavyoujua na kuna ambavyo mpira upo unavyotakiwa kujulikana. Ni vitu viwili tofauti. Yaani sisi wa Tanzania ndio underdog anaweza akawa mtu kwa sababu wewe tu umesema. Yaani mtu awe underdog kwa sababu ya kupoteza mechi moja. Bayern Munich amekuwa underdog kwa sababu alifungwa na timu ya ligi daraja la tatu.
Hapana.
Newcastle amekuwa underdog kwa sababu alifungwa na Dortmund.
Muda mwingine inatokea.
Exactly. So yani ni situation, lakini pia kwa mfano wanapocheza Newcastle na PSG. Of course Newcastle is an underdog kwa PSG, especially kwenye mechi za Ulaya. Sawa. Lakini wanapocheza PSG na Bayern Munich, those are two big sides ambazo pale mechi itakayochezwa ndio itadetermine nani nani. So for me Simba na Yanga palikuwa hakuna underdog. Hakuna chochote ambacho kimetokea msimu huu kinacho suggest kwamba huyu ni underdog, kwa sababu hata hii hatua tuliyoko hapa Baada ya hapa Yanga anaweza akatoka draw kwenye mechi tatu, Simba akafungwa mechi moja, alafu asitoke draw hata moja. Yeye ndo atachukua ubingwa. And you can't call a champion underdog.
E bwana, vipi kuhusiana na Kibu Dennis? Alivyotoka tu ndo dhahama hiyo ikaanza, na yeye ndo alikuwa mgeni rasmi, akatupia goli na akatoka, ikawa dhahama kwa upande wake.
Wakati Simba anafungwa goli 2 na Ahli, Kibu alikuwepo hakuwepo?
Alikuwepo.
Wakati Simba wana concede bao kwa Ahli kule ugenini, Kibu alikuwepo hakuwepo?
Alikuwepo.
Wakati Simba wanaondoshwa mashindanoni na Wydad Casablanca, Kibu alikuwepo hakuwepo?
Alikuwepo.
Wakati Simba anafungwa dabi ya mwisho waliopoteza na Yanga kwenye ngao msimu uliopita, Kibu alikuwepo hakuwepo?
Alikuwepo. Na Kibu katika mechi ambazo zimepita, ukiachana yeye ya Tanga, zilizopita zile alitupia kwenye dabi ya Kariakoo.
So what? So what?
Inaonekana kama timu ilikuwa imesheki mara baada ya Kibu kuondoka.
That's not true, kwa sababu matatizo ya Simba walionayo hayawezi kuwa addressed na Kibu peke yake. He is just one player. Yeye ni mtu mmoja tu, na I can assure you kwamba uwepo wake au yani uwepo wake was inconsequential. Yani kuna vitu unajua msimu huu tumeona Yanga wanafungwa na Ihefu. So lile goli alilofunga Kibu, it was not on him. Yani pale asingekuwa Kibu angekuwa mtu mwingine angefunga lile goli. Sawa. So when you have flaws katika timu yako, yani kwa mfano unajua ukiwa unaendesha gari, kama plugs zikiwa na shida, zile plugs zitasababisha shida kwenye sehemu nyingine. Sawa. So unaweza siku by the time unaamua kutengeneza plug kuna tatizo lingine. So bado utagundua gari ina shida tu pale vile vile. So I don't agree na mtu anayesema kwamba eti Kibu alikuwa hayupo ndio maana angekuwepo outcome ingekuwa ile ile tu bado.
Sasa Jeff, kuhusiana na swala la kocha Robertinho. Robertinho ni kocha ambaye alikuwa hajafungwa kabla ya mchezo huo kukutana na Yanga. Kwa Yanga ndio timu ya kwanza kumfunga Robertinho akicheza akiwa kocha kwa hapa Tanzania. Simba achukua hatua gani? Kwa sababu unajua kwenye dabi ya Kariakoo kuna maamuzi mengi, watu wameumia, wanaweza kufanya maamuzi ya kumtimua. Upande wako ungetaka Simba waamue kitu gani kwa kipindi hiki?
No, normally mimi sio shabiki wa kocha kufukuzwa kazi. There are times however hilo linatokea and unasema kwamba this is a mistake, na kuna wakati unasema kwamba maybe I understand kwa nini kocha amefukuzwa. Shida iliyoko Simba inaanzia kwa viongozi and not the coach, kwa sababu ni viongozi wameallow timu iendelee kuwa. Think of it this way, Lugano. Kuna wachezaji wamekuwepo katika ile misimu minne ambayo Simba walikuwa kwenye ubora wao. Sawa. Hii ni misimu ambayo walitumika vya kutosha. Alafu tuko katika misimu, Yanga hapa amechukua ubingwa misimu miwili, sio? Misimu mingapi hiyo? No, yani 6 jumlisha 2?
8.
No. Yani 4 jumlisha 2 6, right?
6.
What if huyo mchezaji alishacheza labda misimu mitatu Azam, alishacheza misimu labda mingine miwili au mitatu Simba. Sawa. Huyu mchezaji anaweza kuwa na uwezo gani wa kukupa kitu kikubwa leo hii? Hata kama ana kipaji kikubwa bado, ana fitness, lakini kichwani kwake anaweza kuwa na utayari kweli wa kupambana leo mwaka 2023. The same guy ambaye amekuwa na perform time and time and time and time again kwa misimu 10. Haiwezekani hicho kitu.
Unamaanisha kwamba Kapombe kachoka, maanake ndiye alitokea pia Azam huko.
Yes, yani sio yeye tu, hata Shabalala. Na the reason ni kwamba hawapewi nafasi ya kujitathmini, hawapewi nafasi angalau ya kukaa na kuangalia mambo yanaendaje na kurectify makosa yao. All the time walikuwa wanacheza vile vile, they were supported by kuwa kwenye timu bora. Of course hizi flaws hawakuzipata leo, ni flaws ambazo zimekuwepo all the time. The difference ni kwamba there was a time team ilikuwa ina bail out and now that's not happening. Umeelewa? So kabla ya kumlaumu kocha, wapo viongozi ambao wanayaona haya katika mapana na makubwa kuliko kocha and they are not doing anything. So labda kufukuza kazi kocha is not a solution.
Ukizungumzia kwa Kapombe yupo Israel Mwenda. Kocha pengine ndo ambaye amtumii, lakini kwa Shabalala ni kweli hakuna beki namba 3 ambaye anaweza kumsaidia.
No,
Kwa nini unazungumzia upande mmoja?
Gadiel alikuwepo. How did they allow Gadiel aondoke?
Wakati maybe huu ulikuwa ndio msimu ambao Gadiel alikuwa anatakiwa apate acheze mechi 20 kwenye ligi na Shabalala alitakiwa acheze mechi 10. So why do you allow Gadiel aondoke afu unasema sina beki mwingine?
Kwa hiyo hawapumziki ndio tatizo.
Yeah, it's like that. Yani wewe hawa wachezaji they are fit, wana vipaji, hawajaisha, lakini kile kitu extra ambacho mtu anaweza akakupa kwenye mechi kama ya jana, when that person amekuwa anafanya kitu hiki hiki kwa misimu 10, kuna nafasi ndogo sana ya yeye kukupa kitu cha tofauti. So huu ni msimu ambao ulianza kwa kuwa na mjadala wa kitaifa, kwa nini Shabalala na Kapombe hawako timu ya taifa. There was no way watu hawa hawa unawaanzisha yani mechi, yani game na hali mbili wanaanza wao, dabi wana, this is unacceptable. Yani si yani huyu ni mtu ambaye kama kwa mfano angekuwa anacheza akiwa anatokea bench kwamba dai bwana, hii mechi ya tano hii sianzi, obviously he would motivate himself. Lakini the fact kwamba mnajadili as if kwamba huyu mtu ana God given right ya kucheza all the time in spite of mistakes, kuna wakati mistakes zitaanza kuwa mfululizo, alafu timu inapoteza namna hii to the extent you feel sorry for the guys.
Nani ambaye alikuwa man of the match kwa mchezo wa dabi ya jana?
Could have been Max Nzengeli, could have been Pacome, ingeweza kuwa Aziz Ki, lakini mpira ni magoli. Aliyefunga magoli mawili for me Max had a brilliant match. Kuna watu wanasema hakuwa vizuri, lakini mimi sikubaliani nao, so he takes the man of the match for me.
Vipi kuhusiana na Pacome kwa kiwango ambacho amekionyesha tokea ameingia Tanzania akichezea Yanga na pia ukizungumzia dabi?
So far so good. I don't know kwa nini watu wanapenda kuleta comparison kati yake yeye na Chama. Of course Chama by now inawezekana, unajua kuna ile hali ya watu kukuchoka.
Sio kwamba ameflop.
Chama is a good player. I don't think ameflop. I don't think ameflop. Zaidi tu ni kwamba by now tunajua yote kuhusu Chama, tunajua madhaifu yake, tunajua ubora wake, so hana kitu kipya. Pacome is the new flavor in town. Umeelewa? Na yeye akikaa long enough kama Chama atachokwa naye vile vile because that's what happens. Ukiangalia Chama performance zake sio mbaya kiivo, lakini kuna some key moments ambako he doesn't give you something. Of course hali inakuwa sio nzuri. Kwa mfano kwenye dabi kama ya jana, ukiangalia kwenye hizi game kwa mfano, so maybe kuna nyakati ambazo unatakiwa uwashe moto ambao uko kwenye nafsi ya mtu kwa kumuondoa kwenye game. Wapo watu wengine kinaonana ambao hawajapewa nafasi ya kujitafuta pale Simba. Why don't you give them game time? Na hili ni jambo ambalo linakwenda kulirudia. We had an Nelson Okwa situation msimu uliopita. We had an Augustine Okrah situation msimu uliopita. Na haya yanakwenda kujirudia tena with players kama Saido, with players kama Chama. My point is, una wachezaji wazuri ambao umewasajili, give them a chance ya kuingia kwenye timu, give them a chance ili jana ungeweza kuwa na options za kufanya kitu cha tofauti. Matokeo yake jana, the only thing ambacho Simba wangeweza kufanya cha tofauti ni kumuingiza Moses Phiri. Na
Aliingia lakini hakufanya chochote.
exactly, kwa sababu anaingia kufanya nini kama supply ya mipira hakuna? Anaingia kufanya nini? He's only a striker.
Kwa sababu hata Onana unayemsema pia aliingia lakini naye akawa anarukaruka.
Hawezi kufanya kitu, yani hawezi kufanya kitu. Onana alikuwa ni key player huko alikotoka. If you treat a key player kwa kumpa, unampa leo mechi 5, unampa leo dakika 5, kesho dakika 7, hawezi kukupa kitu. It's not true. Faida ambayo anakuja nayo mtu kama Phiri ni kwa sababu alikuwepo msimu uliopita. So it's not exactly a new thing. Lakini naye akiendelea kuwa frustrated aanzi mechi, naye atashuka tu, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa sana kati ya psychology na performance ya mtu. A player has to be at his comfortable best katika nafsi yake, katika akili yake, ili aperform uwanjani. And kwa hilo mimi namlaumu kocha.
Tunasimama katika sehemu gani sasa? Simba ubingwa wanawezekana akauchukua kwa kikosi walichokuwa nacho au Yanga wanaweza akachukua?
Yeah. No, kuna mechi 23 mbele. Umeelewa? Hizi ni mechi za kutosha sana kurekebisha makosa yako. So huwezi kufanya nimemsikia MC Pola anasema Simba ni mbovu, hamna timu una make conclusion kwamba hii timu ni mbovu baada ya mechi 7. There's a good enough chance ya kurekebisha makosa yako with 23 remaining matches, kwa sababu pia last season Yanga alichukua ubingwa katika msimu ambao alifungwa kwenye mechi na Simba kwenye ligi, katika msimu ambao alizidiwa idadi ya magoli ya kufunga na idadi chache ya magoli ya kufungwa. Umeelewa? So
Simba alikuwa na suluhu nyingi sana.
Ndio hicho nachokwambia kwamba hata msimu huu kinaweza kikatokea, sababu watu wanaweza wakaifigure out Yanga. It's not a given kwamba kila siku watakuwa na matokeo haya. All I'm trying to say is mechi 7 ni mapema sana, huwezi kufanya conclusion kwenye mechi 7. Kama hili lingekuwa linatokea kwenye mechi ya 15, mechi ya 20, we can make a conclusion. Mechi 7
Kwa hiyo asilimia ngapi sasa, kwa ukitaja asilimia, Simba ubingwa kwao asilimia ngapi na Yanga asilimia ngapi?
Bado ni asilimia 50-50, bado ni asilimia 50-50 kwa sababu kuna tofauti gani ya point kati yao?
Manake Simba kishinda mechi inayofuata manake watakuwa wametai.
That's what I'm trying to tell you. Bado kila timu ina nafasi. Kwani sikutakuwa na dabi ya marudiano? So sikutakuwa na mechi nyingine ya marudiano ya Yanga na Azam. So who is to say kwamba Yanga hawezi kufungwa na Azam kwenye mechi ya marudiano? So kwa sababu kwani Yanga si alifungwa na Simba msimu uliopita, but that was not enough kwa Yanga kupoteza ubingwa. So hata hiyo outcome inaweza katokea msimu huu. I don't think Simba wamepoteza picha ya ubingwa kwa sababu ya mechi ya jana, no.
Vipi kuhusiana na historia ambayo Yanga sasa hivi wameitengeneza, kwa maana ya kwamba kitu ambacho Yanga kilikuwa kinahukumu kwa muda mrefu ilikuwa ni kufungwa goli 5-0. Sasa wamefanya kama revenge fulani hivi,
No, nikukatishe nani Lugano. Perspectives over perceptions. Kwamba kuna perspective ipo, alafu kuna perception yako juu ya hii perspective. Inawezekana kuna mashabiki wengi wa Yanga roho zilikuwa zinawauma kwamba lini tutamfunga mtani bao 5. Lakini I think unakuwa unasahau ama unawakosea heshima Yanga kwa sababu these are people ambao wamefika finali ya kombe msimu uliopita. These are people ambao wana misimu miwili ambao wamechukua ubingwa. Sawa, all these are way big achievements kuliko kumfunga tu mtu kwenye mechi moja. That's hiyo ndio perspective ya kimchezo. Lakini of course wapo mashabiki ambao they would tell you kwamba mimi bora nimfunge mtani nisichukue ubingwa. So again yote ni maoni ya watu, lakini ile ni mechi moja tu ambayo unaitazama into isolation and maisha yanarudi katika ukawaida wake.
kuandikwa upya kwa rekodi chini ya Nabi, lakini pia Robertinho naye kufungwa goli 5. Nadhani kwenye vitabu itakuwa imekaa hiyo.
Inatokea Arsene Wenger aliwahi kufungwa bao 8 na dunia haikufika mwisho. Sir Alex Ferguson kafungwa bao 5, bao 6, dunia haikufika mwisho.
Wasema Brazil ikaja kuwachafulia CV Simba.
Brazil timu ya taifa walidhani disaster kubwa ilikuwa ni kukosa ubingwa mwaka 50 walivyofungwa na Uruguay, and then ikaja 7-7 ya Ujerumani. So shit happens.
Basi nashukuru sana Jeff Lea. Bwana, nilikuwa nazungumza na Jeff Lea, tumezungumza mengi sana kuhusiana na dabi ya Kariakoo, mengi katika uchambuzi na yale maswali ambayo pengine ulikuwa unajiuliza nini kimetokea, akaweza kuzungumza kinaga ubaga, na mwisho wa siku umeweza kupata ile picha halisi ya nini ambacho kitokea kiufundi zaidi na yale ambayo wameyazungumza. Mnafahamu kuhusiana na Jeff Lea ni fundi kabisa wa masuala haya. Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza, lakini zaidi amewaambia viongozi wasimfukuze kocha. Wewe una ushauri gani, una maoni gani? Basi ni hayo, unaweza ukachukua na wewe ukafanyia kazi. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Value of Sports ambayo inakupa nafasi ya kupata habari mbalimbali za michezo. Subscribe basi ili uwe mtu wa kwanza pia kupata taarifa kama hizi kila wakati. Asante.